Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi samii alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Qalu atattakhidhuna huzwa? Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalik faf'alu ma tu'marun. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma lawnuha. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un lawnuha tasurru an-nazirin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alayna wa inna insha Allahu lamuhtadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wala tasqi al-harth musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil-haqqi fadhabahuha wama kadu yaf'alun. Wa idh qala Musa liqaumi, na jengine katika mambo waliofanya wana wa Israeli, anasimulia Allah hapa. Kumbukeni Musa alipowaambia watu wake, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, Allah anakuamrisheni mchinje ng'ombe. Qalu, wakasema, wamehoji, atatakhidhuna huzua, Musa unatufanyia kejeli, unatufanyia upuuzi. Qala, akasema Nabii Musa, a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Watu kuuliza habari ya kweli yenye uzito alafu ukawafanyia upuuzi, huo ni ujinga, na mimi si katika wajinga. Ninajikinga kwa Allah mimi kuwa katika wajinga. Qalu, wakadadisi watu wake wakasema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, basi tuombee kwa huyo Mungu wako Mola wako atubainishie ni ng'ombe gani tuchinje. Qala, akasema Nabii Musa, innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina dhalik, hakika Allah anasema ng'ombe wenyewe ni ng'ombe ambaye si mzee, yani mwenye umri mkubwa, wala sio kinda mwenye umri mdogo, yuko kati na kati baina ya uchanga na uzee. Fafalu ma tu'marun, msidadisi sana, fanyeni hili mliloagizwa. Tafuteni ng'ombe yoyote jike mumchinje, asiwe mzee wala asiwe kijana, asiwe kinda, mumchinje. Fafalu ma tu'marun, tekelezeni hili mnaloamrishwa. Qalu, wakaendelea kudadisi, wakahoji kwa kusema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, tuombee kwa Mola wako Atubainishie ni ng'ombe mwenye rangi gani. Ng'ombe wenyewe asiwe mzee wala asiwe kinda, lakini awe na rangi gani? Qala, akasema mtume wao Nabii Musa, innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha baqaratun safrau, ng'ombe wenyewe ni ng'ombe wa rangi ya manjano, faqi'un launuha, manjano yake rangi yake imewiva, imekoza, tasuru nadhirin, anapendeza kwa wenye kumwangalia. Qalu, wakasema, bado wanahoji tu, ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako ewe Musa, yubayyin lana ma hiya, atubainishie ni ng'ombe gani. Innal baqara tashabaha alaina, ng'ombe wanafanana fanana. Sasa atuainishie haswa anayemtaka yeye ni yupi. Akituainishia ni ng'ombe gani, wa inna insha Allahu la muhtadun, akituainishia ni ng'ombe gani, basi Allah akitaka tutakuwa ni wenye kufanikiwa kumchinja huyo ng'ombe anayemtaka, tutaongokewa katika kumpata. Qala, akasema mtume wao Nabii Musa, innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda, ng'ombe wenyewe mnayetakiwa mchinje ni ng'ombe ambaye hajatumika kufanya kazi za ardhini, kazi za kilimo, wala tasqi al-hartha, wala hajatumika kumwagilia maji mashamba. Musallamatun, hana kasoro katika mwili wake, yuko salama. La shiata fiha, na hana doa jengine katika rangi yake, awe safi, manjano mtupu, si kijana si mzee, hajafanya kazi wala ya kulima wala ya kunyweshea mazao, kumwagilia maji. Qalu, wakasema, alana ji'ta bilhaqi, sasa hivi umetupa kitu specific, tutafute ng'ombe ambaye mwenye hizi sifa. Umenyoosha maneno. Fadhabahuha, yani wakamtafuta ng'ombe mwenye hizo sifa walizoziulizia, wakamchinja baada ya kumpata. Wamakadu yafalun, lakini walikaribia washindwe kufanya hivyo, maana walimtafuta kwa tabu ng'ombe mwenye hizo sifa. Lamma dhakara taala ba'dha qabaihi alyahudi wa jaraimihim, mahusiano ya aya tulizomaliza na hizi, Shekhe anasema baada ya Allah kututajia baadhi ya maovu ya Wayahudi na makosa yao, min naqdhi almawathiq, miongoni mwa hayo aliyoyataja huku nyuma ni kwamba sio watu wenye miadi, wanaweka miadi ya kiapo, wanatengua miadi yao au ahadi zao. Waatidaihim fi sabti, na huku nyuma tumeambiwa walifanya jeuri ya kuvunja amri ya Allah ya kutokufanya kazi siku ya Jumamosi. Watamarrudihim ala Allahi azza wa jalla fi tatbiqi shari'atihi almunazzala, na kosa jingine lililotajwa huku nyuma ni kwamba walimfanyia dhulma Allah kwa kutenda jeuri ya maksudi kwenye sharia zake alizowateremshia kwenye kitabu, kukataa kuzifanyia kazi. Hayo na mengineyo yaliyotajwa huku nyuma, baada ya Allah kuyataja, aqabahu, hapa sasa anafuatisha bidhikri naw'in akhar, kututajia namna nyingine, mim masawiihim, katika makosa yao wanayofanya. Ala, tambueni kwamba namna nyingine anayoitaja hapa Allah, wa huwa mukhalafatuhum lil anbiyai, hawa wana wa Israeli ni watu ambao Wana rekodi ya kwenda kinyume na maagizo ya mitume. Mtume anatumwa awape maagizo kadhaa, wao wanamkatalia, wanafanya tofauti. Watakdhibuhum lahum, na kosa lao jingine ni kuwakadhibisha mitume, wanapingana na yale ambayo au mitume wanakuja kuwaelekeza. Wa adamu musaraatihim limtithali alawamiri allati yuhiha Allahu ilayhim, kosa lao jingine wana Waisraeli wanakuwa ni wazito, hawatendi kwa haraka utekelezaji wa maagizo wanayopewa na mtume, ambayo yeye mtume huyo kapewa kama wahi kutoka kwa Allah awaletee watu wake. Kwa hiyo wakipewa agizo wanakuwa wanazembea sana, hawalifanyii kazi haraka, mpaka tena kwa shida kama walivyoonyesha hapa. Thumma, kesha baada ya hapo, kathratul lujaji wal inadi lirusuli salawatullahi alaihim, wanakuwa ni watu ambao hawa mitume wanaotumwa kwao na Allah, wao wanawafanya kama labda ni watani wao hivi, wanajadiliana nao sana, halafu wanafanya inda kwenye amri ambazo wanapewa na hawa mitume. Si watu ambao wanakuwa na taa kwa mitume wao. Wakati Allah amesema wama arsalna min rasulin illa liyutaa biidhnillah, sijatumapo mtume yoyote ila nikimtuma mtume huwa ninataka watu wamtii kwa idhni ya Allah. Nikimtuma mtume namtuma kwa watu atiiwe na watu kwa idhni ya Allah. Wao wanakuwa si watiifu kwa mitume wao. Wajufauhum au wajafauhum fi mukhatabati nabiyihim, pia wanakuwa wanasema na mtume wao kwa maneno makavu, wafedhuli wakiongea na mitume. Kwa hiyo wanakuwa na maneno yasiyo na heshima, wanasema naye kama mtani wao hivi. Huyu mtume aliyetumwa kwao anayezungumzwa kwenye kisa hichi ni Mtume Musa alayhi salam. Ila akhiri ma hunalika, amezungumzia haya mambo Allah kuhusu hawa watu, haya ya huyu hichi kisa cha ng'ombe na mengineyo, min qabaihi wa masawi, katika mambo maovu na mabaya waliokuwa wanayafanya. Kisa kimeanza wa idh qala Musa liqaumihi. Kumbukeni jengine la wana wa Israeli katika hichi kitabu, pindi Musa aliposema na kaumu yake ambao ndo hao wana wa Israeli, aliwaambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, enyi watu, Allah anakuamrisheni muchinje ng'ombe. Yani udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina qala lakum nabiyukum Musa, pale alipokuambieni mtume wenu Musa, kakuambieni inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, Allah anakuamrisheni muchinje ng'ombe. Qalu, walipopewa agizo hilo wakasema wana wa Israeli, atatakhidhuna huzua, Musa unatufanyia maskhara, unatukejeli. Ai maana yake fakana jawabuhum alwaqhi linabiyihim, ilikuwa jawabu yao waliomjibu nabii wao an qataltum, fakana jawabukum, nyinyi wana wa Israeli, Nabii wenu Musa alipokuambieni agizo hili alilopewa na Mola wake, fakana jawabukum, jawabu yenu ilikuwa alwaqhu, ni mbaya ya kejeli, linabiyikum, kumjibu nabii wenu, an qultum, alipokupeni agizo hilo nyinyi mlimwambia, atastahzi'u bina ya Musa, Musa unatufanyia istihzai. Kawambia inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan, hakika Allah anakuamrisheni nyinyi muchinje ng'ombe. Wao wanajua huyu ni nabii, na nabii huwa anasema kwa wahi, agizo anapewa na yeye ndo analifikisha kunakohusika. Inna Allaha ya'murukum, Allah anakuamrisheni. Wenye kuamrishwa hata hawakutizama cheo cha huyo anayesema kwamba ni nabii, yuha ilaihi, anapewa wahi, na wala hawakuheshimu haki ya huyo Allah aliyemtuma huyu nabii. Na wameambiwa inna Allaha ya'murukum, Allah anakuamrisheni. Wakayachukulia ya mambo kiwepesi wepesi, kama wanasema na mtani wao. Wakamwambia atastahzi'u bina ya Musa, Musa unatufanyia istihzai. Sasa kufanya istihzai halafu ukalitumia na jina la Allah, yani Allah umtumie kwenye istihzai, huo ni ujahili. Na ndo Nabii Musa akawaambia, qala, akasema Nabii Musa, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajikinga kwa Allah mimi kuwa katika watu majahili wajinga. Sijafanya na sitofanya ujinga kama huo. Nakwambieni nimeamrishwa kweli, sikufanyeni maskhara. Yani maana ya maneno haya ya Nabii Musa, a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ninajikinga kwa Allah mimi kuwa katika watu wajinga. Yani altajiu ila Allahi, ninajielekeza kwa Allah. An akuna fi zumrati almustahziina aljahilina, kujikinga mbele yake Allah nisiwe katika watu wenye kufanya istihzai, ambayo ni tabia ya watu majahili wajinga. Najikinga kwa Allah mimi kuwa ni miongoni mwa watu hao. Qalu, wakasema watu wake, kama ni kweli umeamrishwa na Allah kakuagiza utuambie sisi kuchinja ng'ombe. Qalu, wakasema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, basi tuombee kwa huyo Mola wako mlezi atubainishie, atufafanulie ng'ombe yupi. Bakaratan imekuja kwa nakira, ni ng'ombe yoyote tu jike. Baada ya kuagizwa wangekamata ng'ombe wakachinja, agizo lingekuwa limetekelezwa na ile haja inayotakiwa ingetimia. Lakini wao hawakuridhika na kutekeleza agizo kiurahisi urahisi tu, wakahoji. Qalu, wakasema, ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, tuombee kwa Mola wako atubainishie ni ng'ombe yupi, ng'ombe gani tuchinje. Ng'ombe kama ng'ombe tunao wengi, na hata awe jike, majike wengi tunao, yupi tuchinje, yupi? Yani ma hiya hadhihi albaqaratu, ni ng'ombe yupi huyu anayetakiwa sisi kuchinja? Wa ayu shay'in sifatuha, sifa zake zikoje? Ni ng'ombe mwenye sifa gani? Si mnachinja tu ng'ombe? Wakadadisi wakataka sifa gani awe nazo? Qala, mtume wao akaomba kwa Mola wake, na alipoomba akaletewa jawabu, akawaambia innahu yaqulu, huyo Mola wangu anasema. Si mnataka akuainishieni sifa? Innahu, hakika huyo Mola wangu, yaqulu, anasema, innaha baqaratun la faridun wala bikrun, anataka muchinje ng'ombe, sifa yake asiwe mzee mwenye umri mkubwa, wala asiwe mdogo mwenye umri mdogo, mchanga. La kabiratun harimatun, Wala saghiratun lam yalqahuha fahlu, asiwe ni ng'ombe mwenye umri mkubwa, mwenye miaka mingi, na wala asiwe kinda ambaye bado hajafikia umri wa kutakiwa na dume kupandwa, yani ni tembe. Asiwe tembe na wala asiwe mwenye umri mkubwa. Awanum baina dhalik, awe katikati baina ya hizo rika mbili, yani wasatun baina alkabira wasaghira, awe katikati baina ya ng'ombe mpevu na ng'ombe mchanga, awe umri wa kati wa wastani. Halafu baada ya kushakuwapa huo wasifu, na kwa sababu mtume wao anawajua tabia yao watu wake, akawahimiza fafalu ma tu'marun, msidadisi sana, fanyeni hichi mnachoamrishwa. Maana ndiyo ng'ombe wanao wengi, lakini ng'ombe mwenye wasifu huu wanaweza wakampata. Kamateni ng'ombe jike, asiwe mpevu wala asiwe mchanga, chinjeni, tekelezeni mlichoamrishwa. Ifalu ma amarakum bihi rabbukum, tekelezeni hichi alichokuamrisheni Mola wenu. Wala tataannatu wala tushaddidu, msiwe wagumu kutekeleza hili agizo, msifanye tashdidi mkalitia hili jambo uzito. Fayashudda Allahu alaikum, mukitia tashdidi na Allah na yeye atayafanya magumu haya maamuzi yake, mtakuja kushindwa kutekeleza. Alafu tekelezeni hapa, tafuteni ng'ombe yoyote mchinje. Qalu, wakasema watu wake, mpaka hapo pia hawakumsikia mtume wao. Qalu, wakasema ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ndiyo asiwe mpevu asiwe mchanga, lakini tuombee kwa Mola wako atubainishie ni ng'ombe wa rangi gani. Ai ma huwa launuha, ng'ombe ambaye unataka achinjwe ni ng'ombe mwenye rangi gani? Abyadun am aswad am ghairu dhalik, awe mweupe au mweusi au rangi nyingine, rangi gani? Ni ng'ombe wa rangi gani anataka tuchinje? Agizo linaeleweka hapa, wachinje ng'ombe yoyote tu, lakini wanauliza masuala hata mantiki ya kuuliza kwao haijulikani. Qala, mtume wao akaomba tena kwa Mola wake na akapewa jawabu. Jawabu aliyopewa akawafikishia watu wake kwa kusema, qala, kasema Mtume Musa, innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha baqaratun safrau, ng'ombe wenyewe anayetaka mumchinje ni ng'ombe wa rangi ya manjano. Na si kawaida kukuta ng'ombe rangi ya manjano, lakini kwa sababu ya ile jeuri yao basi wakajibiwa kisafihi vile vile. Innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha baqaratun safrau, ng'ombe anayetaka mumchinje ni ng'ombe wa rangi ya manjano. Faqi'u launuha, tena manjano yake imewiva, kakoza rangi yake ya manjano. Tasuru nadhirin, wanavutiwa sana wenye kumwangalia, yani anapendeza kwa hiyo rangi yake. Mchinjeni. Innaha baqaratun safrau shadidu safra, innaha baqaratun safrau shadidu sufra, ni ng'ombe wa rangi ya manjano iliyowiva, manjano iliyowiva au iliyokoza. Hasanun mandharuha, mandhari yake ukimuona inapendeza, ni mzuri sana kwa hiyo rangi yake. Tasuru kula man raaha, inampendeza kila anayemuona huyo ng'ombe. Kamateni ng'ombe huyo mchinje. Qalu, bado wakaendelea kudadisi wakasema, ud'u lana rabbaka, tuombee ewe Musa kwa Mola wako, yubayyin lana ma hiya, atubainishie ni ng'ombe yupi. Yote hiyo washafahamishwa, hawajatosheka. Ud'u lana rabbaka, tuombee kwa Mola wako, Yubayyin lana ma hiya, atubainishie ni ng'ombe yupi. Aadu suala, wamelirejea lile suala kama walilouliza mwanzo, an hali albaqara, la kutaka kujua hali ya huyo ng'ombe wenyewe. Baada an arifu sinnaha, baada ya kwamba hapa maswali waliouliza weshajua, weshafahamishwa umri wake, walaunaha, weshafahamishwa rangi yake, lakini bado wanauliza liyazdadu bayanan liwasfiha, walitaka wachanganuliwe zaidi, wabainishiwe zaidi wasifu wa huyo ng'ombe. Yani wakipewa specifications wakamchukue huyo huyo aliyetakiwa wachinje. Thumma atadharu, halafu wakaweka dharura, wakaitadhir bi anna albaqara almawsufu bikaunihi awanan wa bisufrati alfaqia kathirun. Wakatoa dharura kwa kusema tunauliza hivi kwa sababu hizi sifa tulizopewa, ng'ombe kama hao wako wengi, wanaweza wakapati wengi, watachanganyika. Lakini kila tukitaka tufafanuliwe, tunataka huyo anayetakiwa haswa mwenyewe. Hawa ng'ombe kama ng'ombe wako wengi, innal baqara tashabaha alaina, hawa ng'ombe wanafanana fanana. Ukituambia mweusi, weusi wako wengi. Ukisema mweupe, ng'ombe weupe wako wengi. Sasa tunataka tufafanuliwe ng'ombe wenyewe aliyekusudiwa. Yani wanamaanisha iltabasa al-amru alaina, hili jambo lina mkanganyiko kwetu, tunaweza tukachanganyikiwa kumjua ng'ombe yupi anayetakiwa. Falam nadri mal baqaratul ma'muru, tunaweza kushindwa kujua ni ng'ombe yupi ambaye almaamuru bidhabhiha, tuliyeamrishwa tumchinje. Kwa hiyo atufafanulie hasa huyo ng'ombe wenyewe, tukamtafute huyo huyo tuchinje. Wa inna insha Allahu la muhtadun, nasi akipenda Allah tutaongokewa kumfahamu, kumjua na kumpata huyo ng'ombe wenyewe akipenda Allah. Sanahtadi, tutaongokewa, bimaana tutapata hidaya, muongozo wa kumpata huyo ng'ombe wenyewe, ila maarifatiha, tumjue ndo huyu insha Allah, akipenda Allah, akitaka Allah tutamjua huyo ng'ombe wenyewe na tutatekeleza agizo. Walau lam yakulu, na lau kama wasingesema dhalika, wasingesema neno hilo insha Allah. Walau lam yakulu dhalika, kama wasingesema hivyo, lam yahtadu ilaiha abadan, wasingefanikiwa kumpata huyo ng'ombe katu. Lakini neno insha Allah limewasaidia. Kama thabata fil hadithi, kama ilivyothibiti katika hadithi kwamba Mtume ndio amesema lau wasingesema insha Allah wangelipata adabu ya kumtafuta huyo ng'ombe na wangeshindwa kumpata, kwa sababu ya kuhojihoji sana kwao, kumdadisi sana Mtume wa Allah. Huu usumbufu walikuwa wanafanya. Kala, walipoomba ni ng'ombe yupi, mtume wao akaomba tena kwa Mola wake, akaletewa jawabu. Jawabu akawaambia, qala, akasema Nabii Musa, innahu yaqulu, hakika Allah anasema. Yani ni baada ya kuuliza na akajibiwa yeye, alafu ndo huwa anawapa majibu watu wake. Innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha baqaratun, ng'ombe anayetaka mumchinje, kama manjano pia wako wengi, wasiokuwa wapevu wala wachanga pia wako wengi, bado hamjamfahamu, basi wasifu mwingine ni huu wa kumtambua. Innahu yaqulu, hakika Allah anasema, innaha baqaratun, ng'ombe wenyewe ni ng'ombe ambaye la dhalulun tuthiru al-arda, hajadhalilishwa kwa kufanya kazi za ardhini, kazi za kilimo. Ng'ombe hutumika mashambani huko, wakafungwa majembe wakalima. Kwa hiyo huyo anayetaka achinjwe hajatumikishwa kufanya kazi za kilimo. Wala tasqi alhartha, Wala hajatumikishwa kufanya kazi ya umwagiliaji maji. Laisat hadhihi albaqaratu musakharatun lihirathati alardi, ng'ombe anayetakiwa muchinje hajatumikishwa katika kufanya kazi ya kilimo ardhini, hajalimishwa. Wala lisiqayati zar'i, wala hajatumikishwa kufanya kazi ya kumwagilia maji mazao. Ni ng'ombe ambaye hajatumwa, si mzee si kijana, rangi yake ya manjano iliyowiva. Musallamatu la shiyata fiha, halafu hana kilema, hana aibu yoyote, maumbile yake yuko salama. Tena la shiyata fiha, hana rangi nyingine zaidi ya hiyo mlioambiwa, ni manjano safi, hana baka baka na nini. Mtafuteni ng'ombe huyo, huyo ndo mwenyewe aliyekusudiwa. Yaani salimatun minal uyubi, kasalimika na aibu za kimaumbile, sio kwamba jicho moja hana, kakatika sikio, anaderua mguu, yani yuko salama, hana aibu ya kimaumbile. Laisa fiha launun akhar, halafu hiyo la shiata fiha, hana rangi nyingine zaidi ya hiyo moja mlioambiwa, hana mabakabaka, rangi mchanganyiko, ni rangi moja tu. Laisa fiha launun akhar yukhalifu launaha fahiya safraun kulluha, tafuteni ng'ombe ambaye hana rangi nyingine mwilini mwake zaidi ya hiyo manjano mloambiwa. Kwa hiyo ni ng'ombe ambaye mwili wake mzima rangi ya manjano. Qalu, wakasema alana ji'ta bilhaqi, sasa hivi umenyoosha maneno, umezungumza kitu kinaeleweka. Yani hatuwezi kutafuta ng'ombe mwingine zaidi ya mwenye sifa hizi. Sasa ndo tunamtafuta huyo sasa, hawanaye wamtafute. Alana ji'ta bilhaqi, sasa hivi umenyoosha maneno, umetueleza kitu safi, haki umeeleza. Alana, ama sasa, bayantaha lana, umetubainishia ng'ombe wenyewe anayetakiwa. Bayanan shafia, ubainifu wa kutosheleza, hatuna shaka tena, tushakuwa na sifa zinazotakiwa, tumtafute tu tutekeleze agizo. La ghamudha fihi wala labs, ubainifu tulioupata hauna kigugumizi, hauna mkanganyiko, yani umenyooka. Qala taala ikhbaran anhum, Allah akasema kutupa habari zao watu hawa. Baada ya kupewa hizo specification wakasema sasa tumetosheka. Allah anasema mwisho, fadhabahuha wama kadu yafalun, walifanikiwa kumchinja kwa sababu walisema insha Allah. Sasa sha Allah, ndo maana wakafanikiwa. Fadhabahuha, walifanikiwa kumchinja huyo ng'ombe. Wama kadu yafalun, lakini walikaribia wasiweze kufanya hivyo, maana ilikuwa ni kazi ngumu kumtafuta ng'ombe wa rangi ya manjano, asiwe mzee asiwe kijana, hajafanya kazi za ardhini. Walimpata kwa tabu sana, walikaribia washindwe kutekeleza ili agizo, lakini Allah akawaepesishia kwa sababu wamesema insha Allah, wakamchinja. Wamakadu yafalun, walikaribia washindwe kutekeleza. Lighalai thamaniha, kwa sababu hapo walipompata alikuwa thamani yake ni ghali, bei kubwa. Au khawfu alfadhiha, au walikaribia kutokutekeleza kwa sababu ya kuogopa fedheha. Thumma akhbara taala, alafu Allah akatujulisha an sababi amrihim, sababu ya amri yao, jambo lao hili, kwa nini waliamrishwa bidhabhi lbaqarati, kuchinja huyo ng'ombe. Kuna kisa kilitokea, ndicho kilichokuwa sababu ya kuchinjwa, ya kuamrishwa wao wachinje huyo ng'ombe. Wa amma shahiduhu min ayati llahi albahira faqala, tunasimuliwa kisa kutokana na aya za Allah zilizowazi zinazoelezea sababu.
Allah anasema hivi: wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha. Hili ndo tukio lililotokea mwanzo, lakini ni kwa sababu ya fani ya lugha. Allah kataja amri mwanzo, sababu yake akaiweka mwisho. Inamfanya mtu, inamuandaa mtu awe na mazingatio. Hichi unachokisoma mwanzo kitakuwa kinakupa shauku. Wewe mwenyewe ukisoma, sasa hii ina maana gani? Ilikuwaje? Ilikusudiwa nini? Sasa lile jambo lenyewe utakuwa una hamu, utalitafuta, utalipata huku mbele, utalisoma kwa kituo na upate kuzingatia vizuri. Kwa hiyo sababu ya kuamrishwa wachinje ng'ombe ndo hii hapa. Wa idh qataltum nafsan, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli mulipoua mtu. Wa idh qataltum nafsan, kumbukeni mulipoua mtu. Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasemeshwa Mayahudi waliokuwepo wakati wa Mtume Muhammad. Tukio limetokea wakati wa Musa. Kwa nini wanaambiwa hawa wa sasa hivi qataltum nafsan, muliua mtu, wakati walioua ni watu wa zamani huko nyuma? Ni kwa sababu ya kuenzi sera, mila, utamaduni. Hawa waliopo leo wamearithi yale yale ya hao waliopita, hawajataka kuachana nayo, ndio maana wanahusishwa nayo. Palipozungumzwa habari ya wema, na hawa waliopo sasa wanajinasibisha na watu wema waliopita. Allah akaambia, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu yamalun. Hao mnaojinasibisha nao ni umma ambao umeshapita, walioyafanya wao ni yao wenyewe na mnayoyafanya nyinyi ni yenu wenyewe, wala hamwendi kuulizwa nyinyi kuhusu walichofanya wale. Kwa hiyo man tashabaha biqaumin fahuwa minhum, anayejishabihisha na watu na yeye huorodheshwa akawa ni miongoni mwao. Ukisikia mtu alikuwa muuaji, katili, dhalimu, halafu na wewe ukawa unamshabikia usema huyu mimi na yeye damu damu, namfyagilia, basi wewe na yeye mnakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hawa wana wa Israeli wamerithi na wanaendeleza maovu ya watu waovu waliokuwa wanawafanyia vibaya mpaka mitume wa Allah. Na hawa wa zama hizi wameyafanya yale yale walioyafanya hao wanaowaita wazee wao wa huko nyuma zamani, ndo wanalinganishwa na wao kwa sababu wamerithi na wanaendeleza tabia mbaya. Wa idh qataltum nafsan, kumbukeni nyinyi mlipoua mtu, mliua mtu. Udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wana wa Israil, hina qataltum nafsan, mulipoua mtu, mulidhulumu nafsi ya mtu. Fadara'tum fiha, halafu mkawa mnatupiana kesi. Tunajua kuna watu wanafanya kosa kwa maksudi, kwa malengo yao, kama mnavyoona kwenye zama zetu hizi za ulimwengu wa propaganda. Kitakiwa adhibitiwe mtu au watu fulani na hawana makosa, hawajafanya kosa, basi wenye kudhibiti wao ndo watalitengeneza lile kosa, halafu likishafanyika watalitangaza lile kosa. Inakuwa ndo sababu ya kumsingizia fulani ndo kafanya kosa hili. Mmefahamiana hivyo eh? Kwa hivyo waliua mtu makusudi kwa kumdhulumu, halafu mauaji yale wakawa wanatupiana tupiana, wameua banu fulani, wameua banu fulani. Bila shaka ukoo fulani ndo walikuwa hawaelewani na marehemu, tunadhani wamefanya wao. Lile kosa sasa likawa linaitafuna jamii pana, watu wengi, ilikuwa karibu lisababishe vita na ulipizaji visasi. Kwa hiyo wameua watu wachache kwa lengo lao binafsi, halafu ile kesi ya mauaji ikawa sasa inataka itafune jamii pana, ndio dara atumfia, mkawa mnatupiana shtaka.
Shtaka hili wamefanya kina fulani, wamefanya kina fulani, hapana, itakuwa ni kina fulani. Sasa maafa yakawa makubwa. Wanakumbushwa wana wa Israeli vitu walivyovifanya. Takhasamtum, nyinyi wana wa Israeli mligombana. Watadafa'tum bisha'niha, halafu mkawa kila mmoja au kila kundi linakinga, linaondoa tuhuma upande wake, sio sisi, labda akina fulani, sio sisi. Sasa kila mtu anasema sio mimi mwenyewe, muhusika atapatikanwa vipi? Tutamjuaje? Na jambo limefanywa kwa siri, usiku wa manane, kimya kimya. Kila anayetupiwa shtaka anakataa, asema hapana, mimi sina ugomvi na huyo bwana, na hata tungekuwa tuna ugomvi mimi si wa kufanya hivyo, sijafikia hatua hiyo. Kwa hiyo kulitokezea kifo, mtu kauawa, halafu maiti yake ikatelekezwa mahala fulani. Watu sasa wakaanza kutuhumiana, labda itakuwa hapa alipolala marehemu, sijui kama si watu wa nyumba hii, hapana, itakuwa ni watu wa ukoo fulani walikuwa na mzozo naye, wamemuua wakaja wakamtupa hapa. Hapana, sio sisi, msitusingizie, itakuwa labda akina fulani. Idaraatum fiha, kesi ya mauaji mkawa mnatupiana mnatupiana. Wa asbaha kullu fariqin yadfa'u tuhmata, kila kundi linalotupiwa tuhuma linakinga hiyo tuhuma na kuitupilia mbali. An nafsihi, inajitetea lenyewe, kila kundi linajitetea, sio sisi, labda akina fulani. Wayunasibuha lighairihi, yeye kundi fulani linapotupiwa hiyo kesi ya mauaji linaikumutilia mbali na inaipachika kwa watu fulani, inakuwa ni labda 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 labda. Mauaji yashatokea, watu wanalalamika, lakini nani kaua hajajulikanwa. Wanatupiana wanatupiana, na kila anayetupiwa anaikunguta hiyo kesi, anasema hainihusu, sio mimi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah yeye ni mwenye uwezo wa kukutoleeni hicho mnachokificha. Kama mmefanya jambo mkaficha, Allah anao uwezo wa kutoa, atalidhihirisha hili jambo, lakini kuna sababu anataka muifanye sababu fulani akudhihirishieni, mutamtambua nani muhusika. Yani wallahu mudhhirum ma tukhfunahu, kama nyinyi mmeshindwa kujua hii siri imekuwa kubwa, Allah ni mwenye kudhihirisha hichi ambacho mmekificha. Sasa ili kidhihirike, ndo ikapatikana hii amri, iwe ndo sababu ya kudhihirisha hicho kilichofichikana. Faqulna dhribuhu bibadhiha, ndo tukakuamrisheni chinjeni huyu ng'ombe, halafu chuneni nyama yake, sehemu ya nyama ya huyu ng'ombe ichukueni mumpigie marehemu. Na hata hiyo sehemu yenyewe haikuainishwa. Bahati nzuri na wao hawakudadisi sehemu ipi. Allah akasema tu kwa ufupi kama alivyosema mwanzo, idhbahu bakara, chinjeni ng'ombe. Na hapa akamwambia faqulna dhribuhu bibadhiha, mpigeni huyu marehemu kwa sehemu yoyote ya huyu ng'ombe mliyemchinja, ikiwa mkia, paja, steki, nani, nyama ya popote pale, chukueni nyama mumpige nayo marehemu, sehemu yoyote ya nyama mpigeni marehemu, atatoa taarifa zake. Allah atamrejeshea uhai kwa muda, atatoa taarifa kamili za waliomuua nani, mtapata kuondoa huu mtanziko uliopo. Yani faqulna dhribuhu bibadhiha, maana yake qulna dhribu alqatila bishai'in min albaqara, mpigeni huyu marehemu aliyeuawa kwa sehemu ya nyama ya huyo ng'ombe mtakayemchinja. Yahya, mkimpiga tu hiyo nyama, huyu marehemu atapata uhai, atahuika huyu. Wayukhbirukum an qatilihi, yeye mwenyewe ndo atakayekupeni taarifa ya kuuawa kwake, nani kamuua atasema mwenyewe. Sababu mnayotakiwa mfanye, chinjeni huyu ng'ombe, chuneni, kateni kipande cha nyama ya huyu ng'ombe, mumpige marehemu. Mkimpiga nayo marehemu ataamka huyu, atatoa taarifa zote za mazingira yake ya kifo.
Alafu watarudi kwa maiti, kwa sababu akishakufa mtu harudi tena akakaa duniani. Kwa hiyo sababu ya kuambiwa achinje ng'ombe kulitokezea mtihani wa mauaji, mauaji ya makusudi. Halafu keshakufa mmoja angesababisha sasa fujo za visasi, wafe na wengine wengi, vita vya kikabila au vya wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuepusha hayo, wakaambiwa marehemu mwenyewe atatoa taarifa, lakini fanyeni hivi, hii sababu hii fanyeni. Fakulna dhribuhu bibadhiha, yani idhribu alqatila bishai'in min albaqarati, mpigeni huyu marehemu kwa sehemu ya huyu ng'ombe mliyechinja. Yahya, atahuika huyu, atarudishiwa uhai. Wa yukhbirukum an qatilihi, yeye mwenyewe marehemu ndiye atakayekujulisheni kauawa na nani. Kadhalika yuhyi Allahu almauta. Faida nyingine itakayopatikanwa, nyinyi mtajifunza kama hivi ndivyo anavyohuisha Allah viumbe waliokufa. Huyu keshakufa, nyote mmeshuhudia kafa, kauawa huyu. Basi mtapata yakini ya kuthibitisha Allah ana uwezo wa kuwahuisha waliokufa. Kadhalika kama anavyofanya hapa, yuhyi Allahu almauta, mtapata funzo kwamba hivi ndivyo Allah anavyohuisha waliokufa. Kama ahya hadha alqatil amama absarikum, kama alivyomuhuisha maiti huyu mbele ya macho yenu, mkashuhudia karejeshewa uhai, anaongea na nyinyi. Yuhyi almauta min quburihim, kama hivi ndivyo ambavyo Allah atawahuisha waliokufa kutoka kwenye makaburi yao. Japo huyu mnaona kafa hivi punde karibuni, lakini hao waliokufa zamani watafufuliwa kama alivyofufuliwa huyo hapa mbele ya macho yenu. Wayurikum ayatihi la'allakum taqilun, namna hivi ndivyo Allah anavyokuonyesheni ishara zake ili mpate kuzitia akilini, mfahamu. Vile akisema maneno muwe mnafahamu. Katika watu waliobahatika kuonyeshwa miujiza mingi, kulelewa kiroho ni wana wa Israeli, lakini nao ndio wakorofi kupita maelezo. Mambo kama haya maajabu maajabu kama haya mengi wamefanyiwa, kama hizi aya zinavyotusimulia. Yani wayurikum dalaila qudratihi, Allah anakuonyesheni dalili za uwezo wake. Litatafakaru watatadabbaru, ili mpate kutumia akili zenu na muzingatie. Wataalamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, na mpate kujua kwamba Allah anaweza kila kitu kufanya. Thumma akhbara ta'ala, alafu Allah mtukufu akatujulisha an jafaihim wa qaswati qulubihim, akatujulisha ususuavu wao wa nyoyo na ukaidi wao. Faqala, akasema thumma qasat qulubukum min ba'di dhalik, kesha tukio hili mmeonyeshwa mbele ya macho yenu, maiti kafufuka, akatoa taarifa zake, kauawa na nani, mkapata kuondosha mkosi uliokuwa uiandame jamii yenu. Lakini baada ya miujiza yote hii ambayo mmeshuhudia kwa macho yenu, thumma kasat qulubukum, alafu bado nyoyo zenu zikaendelea kuwa ngumu, muna ususuavu wa nyoyo. Salabat qulubukum, zilikuwa bado ni ngumu nyoyo zenu. Ya maashara alyahudi, enyi Mayahudi. Fala yuathiru fiha wa'dhun wala tadhkir, nyoyo zenu haziathiriwi na mawaidha wala kukumbushwa kumbushwa kama hivi, haziathiriki. Moyo ulivyo ndo uko hivyo hivyo. Thumma kasat qulubukum min ba'di dhalik, halafu zikaendelea kususua nyoyo zenu baada ya kushuhudia tukio hili la muujiza. Min ba'di ru'yati almu'jizati albahira, baada ya kuona miujiza ya wazi wazi, bado mkaendelea na kuwa na nyoyo ngumu vile vile. Fahia, kwa hivyo zimekuwa hizi nyoyo zenu kalhijarati, ni kama mawe. Utafikiri sikukuumbieni nyoyo umo vifuani, labda mna vipande vya mawe. Fahia kalhijarati, Nyoyo zenu zimekuwa kama mawe, au ashadda kaswa, au nyoyo zenu ni ngumu zaidi kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu nyinyi. Fahiya kalhijarati au ashaddu kaswa, nyoyo zenu zimekuwa kama mawe au zenu zimepitiliza kuliko mawe. Mawe pia malaini kuliko nyoyo zenu. Baadhuha kalhijarati wa baadhuha ashaddu kaswa, baadhi ya nyoyo zenu ziko kama mawe, lakini nyinginezo hata zimezidi hayo mawe, ngumu zaidi kuliko mawe. Baadhuha kalhijara, baadhi ya nyoyo zenu ni kama mawe. Wa baadhuha ashaddu kaswatin min alhijara kalhadidi, na nyingine katika nyoyo zenu zimepitiliza ugumu kuliko mawe, labda tuseme ziko kama vyuma, mmewekewa vipande vya vyuma humo ndani, sio nyoyo. Kwa nini akasema Allah nyoyo zenu ngumu kuliko jiwe? Anasema wa inna min alhijarati, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu alanhar, mawe ni magumu, lakini yako mengine hububujisha maji. Maji ukayakuta yanatoka kwenye jiwe, jiwe gumu, lakini panapo udhaifu maji na presha yake hutafuta weakness kwenye jiwe, yakachana jiwe na akaanza kutoka. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina hata nafasi dhaifu ya kupenya kitu kikaingia ndani au kilichomo humo ndani kibaya kikatoka nje. Nyoyo zenu ziko imara zaidi kuliko jiwe. Wa inna min alhijara, kwa sababu katika mawe lama yatafajjaru minhu alanharu, yako mawe mengine yanatiririsha mito, mito mikubwa mikubwa, maji yake yanatoka kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe likuwa laini, likasalimu amri, likaruhusu maji yapite. Tatadafaqu minha alanharu alghazira, yako mawe mengine yamefutika maji, lakini huwa yanaachia yakaruhusu maji yakatiririsha mito yenye maji mengi yanatoka kwenye jiwe. Wa inna minha, na katika baadhi ya hayo mawe, lama yashaqaqu, yako mengine huwa yanapasuka tu yenyewe. Fayakhruju minhu alma, kwenye mpasuko ukaona panatoka maji. Maji yalikuwa na presha chini, yakatafuta panapo udhaifu kwenye jiwe, jiwe likapasuka, maji yakatoka. Basi angalau na nyoyo zenu zingekuwa kama hivyo. Huu kafiri, uasi uliomo humo ndani, ungetafuta mpenyo penye udhaifu ukatoka, pia ingekuwa nafuu. Lakini nyoyo zenu ziko imara sana kuliko jiwe. Mawe hupasuka yakatoa maji. Yani min alhijarati, katika mawe, ma yatasaddau ishfaqan min azamati llahi, yako mawe mengine hupasuka kwa sababu ya kujua au kuogopa utukufu wa Allah. Fayanbau minhu alma, pakatoka chemchemu ya maji kwenye jiwe. Kwa hiyo jiwe utalikuta hili ni laini, linaruhusu maji kupita. Wa inna minha, na hakika katika hayo mawe, lama yahbitu min khashyati llah, mengine hujiangukia tu kwa kumwogopa Allah. Jiwe imara kubwa, lakini hulainika, huregea, likakatika kama liko juu eneo la muinuko, likaporomoka chini kwa sababu ya kumwogopa Allah. Kwa hiyo jiwe linakuwa ni dhaifu kidogo, lina uwepesi, ulaini kuliko nyoyo za hawa watu. Yani wa minha, katika hiyo hayo mawe, ma yatafattatu, yako yanayokatika, wayataradda, alafu yakaporomoka chini kutoka kwenye muinuko, min ruusi ljibali, kutoka kwenye ncha au vilele vya milima, yanakatika mawe juu kwenye milima yakaporomoka chini, min khashyati llahi, kwa kumwogopa Allah. Lakini nyoyo zenu nyinyi hazina udhaifu huo. Falhijaratu talinu, kwa maana hii, kwa mifano hii aliyoitoa hapa Allah, falhijaratu talinu, jiwe kumbe huwa linalainika baadhi ya nyakati. Watakhshau, halafu jiwe linanyenyekea kwa Mola wake. Wa qulubukum ya maashara alyahudi, lakini nyoyo zenu nyinyi Mayahudi, la tataatharu wala talinu, Nyoyo zenu haziathiriki wala hazilainiki kwa mawaidha wala wahi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, lakini eleweni kwamba Allah si mwenye kughafilika kutokana na hayo munayoyafanya. Wama Allahu bighafilin, hajawa Allah ni mwenye kughafilika amma ta'malun, akawa hajui mnayoyafanya. Fanyeni mnavyofanya, lakini Allah anajua kila mnachokifanya. Innahu ta'ala raqibun, Allah ni mwenye kufuatilia kila mnachofanya, anafuatilia na anarekodi. Raqibun ala a'malikum, anafuatilia na anahifadhi amali zenu. La takhfa alayhi khafiyatun, kwa Allah hakujifichi chochote chenye kujificha. Wasayujazihim alaiha yauma alqiyama, tena Allah aliyehifadhi matendo yao atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walichotenda hapa duniani siku ya Kiyama. Wa fi hadha waidun wa tahdid, maneno haya aliyomalizia aya yake Allah, haya ni makamio na ni waidi wa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wanayoyafanya watakuja kukuta matokeo yake siku ya kuja kutolewa matukio. Kwa leo inshallah tuwekee hapa, tutakuja kuendelea na aya inayofuata ya 75 katika darsa ijayo biidhnillah ta'ala. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.